Nyumbani kwako, haya magari yote yako unajisikiaje? Labda unajionaje? Labda maana hapo umekaa umekunja nne, haya magari yote yako peke yako, hivi unaonaje ufalme uliokuwa nao?
Kama jitahidi leo.
Jitahidi vipi Isa? Mimi nina vitu, mimi sirudi nguo Isa. Wazungu wanakuambia one strong, one minute, one minute, one go.
Yaani nguo zenyewe za kupewa hizo hata sitaona.
Nani anapewa nguo Isa? Kuna mtu anapewa nguo?
Ona.
Wewe mbona ugawi na Mungu kakupa baraka, una majumba, una magari. Ushatoa hata siku moja sadaka? Hata sio kwa wale wasiojijua tu, wanaojijua wamesema babani shikeni. Acha bwana. Neno sadaka zito. Acha Isa. Unachokoza vitu katu viwezi, una uwezo navyo. Wewe mimi napewa.
Leo Jumapili bwana basi. Leo Jumapili hataki maneno bwana.
Jumapili imefanya hiyo. Lazima uwe na mawazo, unaishi peke yako, una mwenzio.
Yaani wewe ngoja, wewe siku ukiamka mdomo umefumbwa, Mungu ameufumba.
Nani?
Utalia sana.
Nilie ndo nitazidi kupata hela sadaka. Sasa hizo ndo sadaka unazosema wewe usizitoa ndo zitakuja kwangu. Jamani Dotto tumpeni pole. Mimi sina kuwa tajiri kabisa. Uchizi nini jamani? Cheko yake mlikuwa mnaitaka mmesikia. Hem, cheka kidogo. Watu wamekamchokoze Isa. Hem, angalieni cheko yake ya Jumapili. Ndo tajiri. Wenzie saizi wote wako mabichi kwa wametulia, wanapungua na upepo. Yeye saizi kaja kukaa kilingeni. Mmeamini kama hela za kumbusu nyoka. Saizi nani mwenye mali hizi anakaaga ofisini? Hem, semeni ukweli. Mtu mwenye mali zote hizi saizi unamkuta ofisini Jumapili. Nikikwambia ni hela za kumbusu nyoka mnabisha, umeona? Mtu kakaa na maji kanywa hapa ya uhai, anahema. Si yeye hapa. Ili jiwe hapa limekaa. Kama wamuamini jiwe, ngoja nilipige kibao.